Ebana, kama kawaida yetu ikifika wakati kama huu hapa tunaangazia yale mambo ambayo still bado yanatikisa vichwa vya habari mitandaoni, kwenye page mbalimbali, lakini pia kwenye platform mbalimbali, kwenye magazeti, unajua yani media kwa ujumla, magazeti, mitandao ya kijamii, kwenye video, kwenye radio, yani kiujumla ni kwamba unakuta story inasumbua sana. Sasa kiukweli ni kwamba story ambazo zinasumbua sasa hivi ni ile exclusive interview ya jana ya Rayvanny. Sasa kiukweli watu wameshangazwa na vitu ambavyo amezungumza Rayvanny na wakajiuliza vipi inakuwaje sasa, maana kwa jinsi ambavyo amezungumza kwamba hajawahi hata siku moja kuwaza kuwa na uhasama na Harmonize, lakini akaja akafunguka akatangaza tena vita, na vita hii akasema yeye anaielekeza kwenye mziki sasa hivi. Kuhusu Sound from Africa akaweka pembeni na akasema bado ana video 20 mpaka sasa hivi ambazo zipo tayari, hatujajua sasa ni kupitia ile Sound from Africa ama inakuwaje, lakini amezungumza na akasema ya kwamba ameanza kuanzia sasa hivi anaanza kudondosha tu hizo video, na tuna guess kwamba itakuwa ndo zile video ambazo ziko kwenye ile album ya Sound from Africa. Sasa kuachilia hayo, imebidi sasa watu wengine wengi waje na miamko ya kitofauti tofauti. Kwanza jinsi ambavyo tumeona tu watu wanavyocompare sasa kwa vile ambavyo Rayvanny alikuwa anazungumza kadea kwamba amempita Harmonize na vitu vingi. By the way, ni kweli kuna sehemu ambako amempita, kuna sehemu ambayo pia Harmonize amempita. Kwa upande wa Kenya wamemtetea Harmonize kwa namna moja ama nyingine, wakaandika wakasema kiukweli ni kwamba Harmonize ana trend huku Kenya kuliko hata serikali. Ndivyo ambavyo wamezungumza, na hii imetokea kwa kuonekana ya kwamba Sonko anaongoza kule na tweets 1783, ambapo kwenye top trends ndo anamfuatia Harmonize ambaye anaongoza kwa tweet 1605. Unaona sasa kiukweli hii hapa ikaleta tofauti na ikaleta sasa moja kati ya mahojiano, lakini watu wakawa wanashindana wenyewe kwa wenyewe kwenye mitandao ya kijamii wakidai kabisa ya kwamba okay, alichokizungumza Rayvanny it's right baby, ni kweli kwamba anaona ya kwamba yeye amemzidi Harmonize kwa namna moja ama nyingine, lakini mziki hautakiwi kushuka, na watu wanazungumza kabisa kwamba Tanzania kama wakiendelea hivi kiki na kashfa kuliko mziki, basi mziki wa KTZ utashuka. Na ndivyo ambavyo wamefunguka Wakenya wengi baada ya kuonyesha tu jinsi gani ambavyo Harmonize kule Kenya ana trendi, licha ya hivyo Rayvanny kuzungumza kwamba na yeye pia amemshinda Harmonize kwa vitu vingi ambavyo yeye amevitolea sababu. Lakini pia ukienda kwenye Deezer ambapo ni sehemu mojawapo ambayo watu huwa wanasikiliza wasanii sana, kiukweli ni kwamba Harmonize ana fans 40,392, na huku pia Listen on Deezer ni kwamba Rayvanny pia ana fans 23,119. Sasa kiukweli ni kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny huu wasama bado unaendelea, na kiukweli ni kwamba watu wanahitaji tu kwamba waeke tofauti zao pembeni na ili sakata liweze kuisha, kwa sababu haya yote yaliyofanya Rayvanny afunguke mkanda mzima ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Paula. Kwa hiyo hili tatizo wengi wameshauri na kusema tu ya kwamba kuna wakati basi haya yote yawekwe pembeni, lakini utaratibu uwekwe kwamba wasanii waweze basi kuwekeana beef kwenye mambo makubwa ya kwamba turudi kazini, turudishe mziki serious kwa nchi, na waendelee basi kuhakikisha kabisa kwamba wanapeleka mziki unakotakiwa, unaona eh? Na ndivyo ambavyo watu wengi sana wamezungumza. Lakini pia Soudy Brown aliweza kuandika akasema kiukweli anachohitaji yeye, anahitaji Diamond Platnumz ndiye awe moja kati ya watu ambao watamaliza haya mambo, kwa sababu yeye ndiye anajua alikuanzia na ana uwezo wa kumkalisha Rayvanny chini na akaweza kumsi kwamba haya yote yaishe, alafu wakaendelea basi kuweka upatna wa kibiashara, lakini wakaendelea kukuza mziki, lakini ile bifu ambayo inawaharibia biashara inawafanya wao waonekane kama hawajui wanachokifanya kwenye mziki, basi waweke pembeni, la sivyo mziki wa kibongobongo utazidi kushuka na tuzo kama nzito za Grammy watazisikilizia tu kwa wenzao kutoka Canada, kutoka Nigeria, kutoka wapi, kutoka mabara ya Ulaya. Lakini kwa upande wa kibongobongo sana sana Afrika Mashariki kwa Tanzania, wakiendelea na drama kiki bila mziki na kashfa na kuchafuliana majina, basi wahakikishe tu ya kwamba tuzo kubwa kubwa watakuwa wanazisikia tu kwa wenzao. Mimi nimekusogezea hayo machache ambayo sasa hivi ndio yako kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa Anazungumza kivyake, kila mmoja akiwa anazungumza kwa namna ambavyo anaona kabisa kwamba hii kitu imekaa kinamna hii na tunatakiwa tuzungumze kinamna hii. Mimi ni Tatina wako Nina, we call it a day. Bye bye.